Kwa muktasari tu ni kuhabarishe machache yaliyojiri katika anga za kimichezo usiku wa kuamkia leo. Tukianza na hapa nyumbani. Ligi daraja ya kwanza Tanzania Bara jana zimecheza mechi mbili na timu ya Polisi Tanzania imelazimishwa sare ya 0-0 na Coastal Union ya Tanga, uwanja wa Ushirika pale mjini Moshi. Mechi nyingine Mvuvumwa imechezea kichapo cha magoli 3-0 kutoka kwa Ashanti United. Ikumbukwe JKT ndio timu pekee ambayo hadi sasa imejihakikishia kupanda ligi kuu kufuatia ushindi wa magoli 5-1 juzi dhidi ya African Lyon kule uwanja, kwenye uwanja wao ule ambao wanautumia, uwanja wa Meja nani unaitwa?
Na
Okay, Mbweni, kwenye uwanja wao wa Mbweni namba 65 1, ushindi ambao unawafanya wafikishe pointi 31 baada ya kucheza mechi 12 na kuendelea kuongoza kundi A.
Bueno, no.
JKT Tanzania ambayo zamani ilikuwa inajulikana kama JKT Ruvu sasa imeziachia vita Friends Rangers yenye pointi 22 na Lyon yenye pointi 21 baada ya zote kucheza mechi 12 kupambana kuwania nafasi iliyobakia katika kundi A kupanda ligi kuu.
Isa nani?
Na ligi daraja la kwanza sasa hivi imegawanyika katika makundi matatu na kila kundi litatoa timu mbili za kupanda ligi kuu. Kama ambavyo tumeona kwenye kundi A, JKT Ruvu imeshapanda, inaziachia kimbembe hicho Friends Rangers na African Lyon kuwania nafasi iliyobakia. Katika kundi B, Coast inaendelea kuongoza sasa ikifikisha pointi 22 ikifuatia na JKT Mlale yenye pointi 21, Polisi Tanzania pointi 21, wakati kundi C huko Biashara Mara inaongoza kwa pointi zake 23 ikifuatiwa na Dodoma FC yenye pointi 21, Alliance School pointi 19 baada ya zote kucheza mechi 11 kasoro hawa waliocheza mechi za 12 jana, Polisi, Coast, Mvuvumwa na Ashanti United. Kadhalika kwenye ligi kuu nako mechi mbili zimechezwa jana. Mbao FC wakipokea kipigo cha goli 1-0 kutoka kwa jirani zao Stand United uwanja wa CCM Kirumba mjini Mwanza, bao pekee la kijana Vitalis Mayanga. Ushindi huo unawafanya sasa Stand walioanza msimu vibaya na kuishi mkiani kwa muda mrefu wafikishe pointi 13 baada ya kucheza mechi 14 na kujiinua hadi nafasi ya 11, lakini itategemea na matokeo ya mechi za leo, wanaweza wakarudi tena chini, na hivyo kwa sasa wamejiinua kule mkiani kutoka kwenye nafasi ya 16 mpaka nafasi ya 11. Na mchezo mwingine ni uwanja wa Manungu Turiani jana, Njombe Mji FC wamewalazimisha sare wenyeji Mtibwa Sugar bila bila, sare ambayo hakika haikutarajiwa. Ligi kuu inaendelea leo kwa mechi tatu kuchezwa. Tanzania Prisons watakuwa wenyeji wa Azam FC uwanja wa Sokoine mjini Mbeya. Uwanja wa Uhuru Ruvu Shooting watakuwa wenyeji wa Dar es Salaam Young Africans, mabingwa watetezi hawa, na uwanja wa Mwadui Complex Kishapu kule mkoani Shinyanga, wenyeji Mwadui watawakaribisha Ndanda FC. Lakini Ndanda ndo wamewapokea Mwadui wakitoka Dar es Salaam kucheza na Yanga.
No. Mhm.
Wenyeji wageni wamewapokea wenyeji. Hii mechi ilikuwa ikichezwa jana, lakini sababu Mwadui wamechelewa ikasogezwa mbele.
Samoja.
Katika michuano ya ubingwa wa mataifa ya Afrika CHAN, African National Championship CHAN, inayohusisha wachezaji wanaocheza ligi za nyumbani kwao. Hicho ndio Kiswahili fasaha, sio wachezaji wa ndani, hakuna mchezaji wa nje, wachezaji wanaocheza ligi za nchini mwao.
Mm.
Ukisema wachezaji wa ndani maana yake hata yule ambaye anacheza nje akija nyumbani yuko ndani, sio?
Mm.
Wachezaji wanaocheza ligi za nchini kwao au wanaocheza nchini kwao. Imeendelea jana kwa mechi za kundi D, timu ya Congo ikata tiketi ya robo finali baada ya ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Burkina Faso. Wafungaji Karof Baku dakika ya 67 na Kadili Bidimbu dakika ya 90, uwanja wa Agadir kule Morocco ambako michuano hii inafanyika. Kameruni ya kocha Rigobert Song imeendelea kuwa na matokeo mabovu baada ya kufunga goli 1-0 na Angola, bao pekee la Job kwa penalti dakika ya 30. CHAN inayoonyeshwa na ZBC2, channel ambayo inapatikana kwenye kingamuzi cha Azam TV, inaendelea leo kwa mechi mbili za kukamilisha mechi za kundi A. Sudan na Morocco wanagombea moja akae juu, moja wawe wa pili. Hii unajua maana yake? Maana yake kwamba ukiwa kiongozi wa kundi mara nyingi unakuwa unakutana na timu nafuu katika robo finali. Kwa ndicho ambacho watagombea leo Sudan na Morocco, uwanja wa Mohamed V pale mjini Casablanca. Mji ambao anaishi Simon Msuva.
Kwa Simon Msuva, ligi Morocco mashindano yote yamesimama sasa hivi. Msuva anaweza akawepo uwanjani, na Rais Wallace Karia yuko Morocco, rais wa TFF, na amekuwa karibu sana na kijana Msuva, anamuonyesha rais wake mitaa, bwana hapa ndo hapa hapa, takunywa kahawa nzuri kama ya kule Tanga inapatikana hapa.
Bara ya mitaa ya Casablanca. Gahawa.
Unajua kahawa? Huyu anapenda sana kahawa huyu. Sawa. Mauritania wanacheza na Guinea uwanja wa Marrakesh. Mechi zitaanza zote saa 4 kamili usiku ili kuondoa uwezekano wa kupanga matokeo. Ingawa tayari Sudan na Morocco wameshafuzu. Hii mechi ya pili kama ingechezwa asubuhi, mchana, jioni, singeingilia matokeo haya mengine. Misimamo jinsi ilivyo mpaka sasa hivi katika makundi, timu ambazo zina nafasi ya kwenda kwenye robo finali ya michuano hii ya CHAN, tayari Morocco na Sudan zimefuzu katika kundi A, Zambia na Namibia zimefuzu katika kundi B, Kimbembe kipo katika kundi C ambako Nigeria na Rwanda wanalingana pointi 4-4 kila mmoja. Anayewafuatia Libya naye ana nafasi, ana pointi 3 kuelekea mechi za mwisho. Kwa mechi za mwisho zitaamua nani anafuzu kwenda robo finali kutoka kundi hili. Kundi C nako tayari Kongo imefuzu kama hivyo. Angola ina pointi 4, inahitaji kumaliza na ushindi kwa mechi ya mwisho ili kufuzu, kwa sababu kama atapoteza mechi na Burkina Faso akashinda vizuri, ambaye ana pointi 1 kwa sasa na minus 2 goals, anaweza akampiku akishinda goli 4-0 nafikiri. Lakini possibly Angola na Kongo wanakwenda robo finali. Kwenye La Liga jana na kwenye mambo yameendelea, Las Palmas wameshinda mechi nne zimechezwa. Las Palmas wameshinda 2-1 dhidi ya Valencia, mabao ya wenyeji yakifungwa na Jonathan Viera dakika 20 na J Kaleri kwa penalti dakika 53 baada ya Valencia kutangulia kwa bao la Santi Mina dakika ya 5 uwanja wa Gran Canaria. Villarreal pia imeshinda 2-1 nyumbani dhidi ya Levante, mabao yake yakifungwa na Trigueros kwa penalti dakika ya 26 na Cheryshev dakika ya 50, wakati wageni bao lao limefungwa na Roger Marti kwa penalti dakika ya 94 uwanja wa Dila Ceramica. Atletico Madrid jana imelazimisha sare ya 1-1 nyumbani na Girona, Antoine Griezmann akianza kufunga dakika ya 24 kabla ya Porto kusawazisha dakika ya 73 uwanja wa Wanda Metropolitano. Sevilla wameshinda 3-0 ugenini dhidi ya Espanyol. Katika mechi nyingine ya La Liga, Valquez anafunga dakika 15, Pablo Sarabia dakika 34 na Muriel dakika ya 90. England, mshambuliaji Sergio Aguero Kun jana amefunga hat-trick dakika 34, 63 kwa penalti na 83. Man City wanashinda 3-1 dhidi ya Newcastle United na kuendelea kukaa pale kileleni kwa uhuru sana kwenye ligi kuu ya England, huku bao pekee la The Magpies likifungwa na Jacob Murphy dakika ya 67. Eden Hazard jana amefunga magoli mawili. Chelsea inashinda 4-0 dhidi ya wenyeji Brighton and Hove Albion uwanja wa Amex. Mabao mengine ya The Blues yamefungwa na Willian na Victor Moses. Arsenal, mshambuliaji Mfaransa Alexander Lacazette jana amefunga bao la mwisho, timu yake inashinda 4-0 dhidi ya Crystal Palace uwanja wa Emirates.
4-1.
4-1 ya 4-1 uwanja wa Emirates. Mabao mengine ya The Gunners yalifungwa na Nacho Monreal dakika ya 6, Alex Iwobi dakika ya 10, Laurent Koscielny dakika ya 13. La Palace limefungwa na Milivojevic dakika ya 78. Kabla ya kuanza kwa mchezo kati ya Arsenal na Crystal Palace, wachezaji wote walisimama kwa dakika moja kutoa heshima kufuatia kifo cha mshambuliaji wa zamani wa kimataifa wa England Cyril Regis alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 59. Kuna picha za Cyril kama tungeweza kuzipata watu wamuone. Ni mmoja wa wachezaji waliofanya vizuri England mpaka anapewa heshima hiyo. Kama ziko sasa hivi tayari tutazipata hata baadaye. Mshambuliaji Mfaransa Antonio Martial jana ameifungia bao pekee Man U inashinda goli 1-0 dhidi ya Burnley uwanja wa Turf Moor. Man U wanaendelea kuwa watu wanaoifukuza Man City. Ila unaweza ukaona kwamba mlemavu anamfukuza mtu mwenye. Kuna mifano si mizuri kutoa Kama huu nilotoa sio mzuri Tuseme mwenye baskeli ya miti anamfukuza mtu mwenye baskeli ya moto. Baskeli ya miti anamfukuza.
Mtu mwenye baskeli ya moto. Na mechi nyingine za jana, Stoke City ameshinda 2-2 dhidi ya Huddersfield Town. West Ham 1-1 na AFC Bournemouth. Javi Hernandez jana anafunga goli. Everton 1-1 na West Bromwich Albion. Katika mechi zilizochezwa jana ligi kuu ya England nadhani tumemaliza. Nikupasha habari hii moja Ezekiel Kamwaga. Sergi Roberto namjua.
Ndio. Ndio.
Sergi amesaini mkataba mpya Barcelona wa miaka 4.5 na kuzima zile tetesi kwamba atakwenda kuungana na Pep Guardiola Man City, na anakuwa mchezaji wa pili wiki hii inayofikia mwisho leo kusaini mkataba wa kuendelea kuishi Camp Nou baada ya
Pique.
Gerard Pique, na pia amesaini mkataba ambao utamweka mpaka mwisho wa msimu wa 2020, 2021, 2022. Barcelona wamekuja na sera mpya. Ukisaini mkataba, ile buyout clause yako inakuwa ni ya hatari kama unamnunua Ronaldo au Messi. Kwa mfano, unaambiwa mtu ambaye atakayemtaka Sergi Roberto itabidi atoe pauni milioni 440 kumnunua.
Lakini kwa Hispania unakuwaga ni mkwara tu. Yaani wanakuwa katika mazingira kwamba hapatikani yes.
Na lakini mkwara pamoja na mkwara hizo wameanza baada ya Messi nani Neymar kuondoka kiulaini. Ndio kuanzia hapo akisajili wakawa wanaweka buyout clause hii kali sana.
Kwa maana ya kukuza, kwa maana ya kukuza tu, lakini kwa kawaida Hispania na ndio kwa mfano unaona sasa kuna ugomvi wa Liverpool na Emre Can. Emre Can anasema mkataba mpya na Liverpool mniwekee hiyo buyout clause kwamba gharama yangu shilingi ngapi, na lazima hiyo gharama ambayo inakubalika. Ndio shida iko hapo hapo kwamba unaniwekea bei ambayo timu ikinitaka inanichukua kweli, sio unaniwekea 400.
Sio ya kukomoa.
Umetukumbusha mbali sana.
Naam.
Of course sio mbali, umetukumbusha jana. Jana tulikuwa na Amri Kiemba.
Naam.
Amri Kiemba anakuambia tena wakati huo ndio alikuwa kiongozi wa Simba pale.
Naam.
Anasema je, mtaka mlimuuze kama yeye Messi bwana. Ana miaka 28. Timu inamtaka, mnaiambia dola 300,000 wakati najua itamtumia msimu mmoja au msimu miwili.
Kiemba alikuwa kwenye kiwango kikubwa sana wakati ule. Unajua kuna vitu viwili vya Liverpool, tuongee ukweli. Kuna mchezaji anajifikiria maisha yake yeye na kuna klabu inajifikiria maisha yake yenyewe viongozi. Yaani Kiemba ndo superstar, afu watu wasikie ameuza kwa milioni 40. Huku washabiki wananchi mnawaambiaje? Kwa Kiemba hata tena bwana atamshusha aondoke, lakini washabiki mnawaambiaje?
Anuari, tatizo lako huwaga upende kumpinga Kamwaga. Hata akiongea kitu ambacho sio sawa sawa. Unashinda kumpinga hapa bado anifuata kwa pembeni lakini bwana pale Kamwaga bwana pale bwana Kamwaga pale
Anataka tugombanishe bwana,
Anwani hawezi kufanya hivyo.
bwana,
anataka tugombanishe.
Hapana, hapana. Mimi namtetea Anwani, hapana.
ndo kawaida yake sasa. Sasa mimi leo nataka kitu kimoja, unamuunga mkono Kamwaga akisema kwamba eti Kiemba alipokataa walipotaka kumuuza kwa dola 400,000 kipindi kile.
Tushapingana na Kamwaga mara nyingi sana. Katika hilo namuunga mkono. Unajua Kiemba wakati ule bila shaka ndo Morocco. Alifanya mambo makubwa sana Morocco.
Ndio Morocco, yes.
Yaani wale watu wa Morocco wakasema huyu mchezaji anatoka wapi? Huwezi kumuuza Kiemba kwa milioni 40.
Anatoka wapi vipi kaja Tanzania anacheza mpira na jezi ya Tanzania, anatoka wapi vipi?
Sawa, lakini kwa kiwango kile unamuuza Kiemba kwa milioni 40 ilikuwa ni balaa, kwa sababu zilizuka tetesi kwamba Kiemba pesa yake ilikuwa kidogo ipo chini. Baadaye watu wakasema Kiemba anauza kwa pesa hii, Kiemba fundi ambaye anazunguka uwanjani, kiungo mnyambulifu. Ya, kusema kweli namuunga katika hili namuunga mkono Kamwaga.
Lakini kilichotokea baadaye, baada kama miezi 6 mkaja mkamfukuza kwenye timu.
Ni kawaida tu. Yaani ngoja nikwambie Mahmoud, yaani
Sawa, nakubali kawaida, nakubali kawaida.
kawaida kila mtu kawaida.
Ilitokea lini tena ilitokea kama hiyo kwamba mchezaji unakataa kumuuza in a 6 month time unakuja unamdampo. Wapi nikumbushe wapi tena ilitokea hiyo?
Unajua kuwa na kumbukumbu, nikwambie ilisha kutokea hivi na hivi mwaka fulani.
Japo naweza kukusaidia, Patrick Vieira wa Arsenal.
Yes.
Unajua Patrick Vieira alikuwa katika kiwango kikubwa sana. Real Madrid akamtaka kwa pesa nyingi sana. Wenger akasema bwana huyu mimi simwachii.
Ndio.
Lakini baadaye katika kipindi kirefu cha usajili akajikuta anaenda Inter bure. Unaona? Kwa kitu sio kumfukuza sawa, lakini ilipita kama miezi 6 na kama bila shaka nakumbuka.
Ndani baada ya muda gani?
Sababu ilikuwa kipindi kifupi kidogo cha usajili, Madrid wanamtaka, walianza kipindi kile kirefu kilichopita, walianza muda mrefu, baadaye wakaja kile kipindi kifupi, na baadaye kile kipindi kinachokuja cha sama kile majira ya joto wakamwachia kwenda Inter bure kabisa. Unaona?
Lakini pia yani nyuma ya mfano wa Mahmoud tena, AC Milan waliwaambia Arsenal huyu Vieira mchukueni bure. Yaani hatumtaki, ni mzigo. Kwenda Arsenal ndio captain. Mpaka leo tunasema Arsenal hajapata mtu kama Vieira. Kwa hiyo miezi mitatu ya kwa AC Milan wasema jamani huu mzigo hapa uondoeni. Mohamed Salah. Yaani kwa hiyo kuna wakati mchezaji mkamwacha kwa sababu tu kiwango kimeshuka. Lakini kule akaenda kuwa faida. Mwingine mnamuona sasa hivi yuko juu.
Afu kwa sababu fulani fulani tu baada ya miezi 6 sio yule tena. Afu labda wakati huo unataka muingilie mkataba mwingine, yeye sasa wakati huo mtu anataka mweke kiwango mkataba ambao unazingatia kiwango chake cha miezi 6 iliyopita, ambao nyinyi hamkioni wakati huo.
Sawa Kamwaga, mimi nakupa viporo vyako, hatujaanza bado mijadala yetu ya leo. Kiporo cha kwanza hicho cha Kiemba uliowazungumza, watazamaji wamekusikia, umeona bwana, wenye kucheka kwa kukufurahia wamecheka kwa kufurahia, wenye kucheka kwa namna nyingine wamefanya hivyo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tulimaliza la Kiemba. Kiemba tu anasema kwamba mlifanyia kitu ambacho kinaitwa khiana. Unajua khiana?
Najua.
Ushakufanyiwa khiana wewe?
Najua.
Khiana ushakufanyiwa.
Lazima ushafanyiwa.
Wewe ushakufanyiwa khiana.
Nimeshafanya, hamna mtu ambaye hajafanyiwa hiana kwenye maisha yake, hakuna.
Kwenye maisha hizo hazikwepeki.
Unakumbuka kuna kipindi ukaendaga Uganda kusoma, ukapata idea ya kuanzisha, ulipofika ukaja ukakaa sehemu na mshikaji ukamsimulia, mshikaji akakusikiliza akwambia good idea, afa akuacha nayo pale, alafu baadaye ukaja ukasikia ngoma iko mtaani.
Nakumbuka ndio. Kabisa. Ndio, ndio.
Ndio khiana hizo.
Hizo ni hiana zipo. Zipo.
Tuachane na hiyo. Bwana, wiki mbili zilizopita tulikuwa tunazungumza kuhusu Mwalimu Masudi Juma hapa, na wewe ulikuwa unapingana kabisa na mfumo wa Masudi Juma anaotaka kuutambulisha kwenye timu.
Yes. Yes.
Mungu amekuleta, hujashushwa kama ajibu, lakini amekuleta kwenye kipindi leo, amekupa nguvu, amekuamsha salama, umekuja.
Ndio. Ndio. Inshallah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Usiishie Mungu amekuleta zikawa na tafsiri nyingine, kwani mtu ambaye hajaletwa na Mungu hapa? Hapana. Mwenyezi Mungu amekuamsha salama, amekupa nguvu na afya, umekuja vizuri.
Ndio.
Masudi Juma akampa Singida 4, timu imecheza mpira mzuri sana katika mfumo ule ule ambao ulikuwa unaupinga wewe.
Ndio. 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 Ndio.
Ezekiel Kamwaga, mwandishi wa habari na mchambuzi wa bobea na kiongozi administrator pia.
Ndio. Ndio.
Mimi nakumbuka ule uwanja wa Bunju, wewe ndio chokochoko.
Sasa.
Umejengwa, uliwaitwa wana Simba mkafanya maandamano mkaenda mkaujenga, lakini umeondoka na Bunju yako shehe yangu.
Ndio. Ndio. Mahmud, tulizungumza wakati ule kuhusu mfumo kuwa tatizo, na ulikuwa tatizo kweli. Kocha amekuja mpya na mfumo mpya. Nilikuwa naongea na mmoja wa wachezaji wa Simba wa muda mrefu, Nico Nyagawa, Sheikh miaka 15. Anasema katika miaka 15 ambayo ameishi kwenye Simba ya karibuni kama mchezaji na sasa hivi kama kwenye benchi la ufundi, Simba haijawahi kutumia system kama ile. Lakini Nico juzi wakati tunazungumza naye baada ya mechi ya Singida, asema unaona wachezaji walivyopokea. Na tulikuwa na matatizo na system ya mwalimu. Kwa mfano, kumcheza Kichuya kama wing back. Tukasema Kichuya na madhara akiwa karibu na goli, sio kama wing back. Ukiangalia kwenye mechi ya Simba na Singida United, Kichuya alikuwa second striker, main striker alikuwa Boko, Kichuya alikuwa yuko naye pale jirani. Angalia mabadiliko pia kina Erasto wanavyocheza, angalia mtu kama Asante Kwasi jinsi alivyokuwa anacheza. Lakini kikubwa wakati ule wazazi wanazungumza, wachezaji walikuwa hawajazoea ile system. Na ukiwa ni analyst au ukiwa ni of course yes, unachambua kitu, lazima unachambua katika wakati ule ambao tukio limetokea.
Pandit, analyst.
Wachezaji walikuwa hawajaelewa mfumo, kuna mwalimu naye alikuwa anajaribu wachezaji. Unakumbuka Zanzibar, Mbaki na Moses Kitando walikuwa wanacheza, kina Bukabole beki, yes. Kocha alikuwa anajaribu wachezaji mbalimbali. Sasa hivi baada ya kukaa na timu, baada ya Zanzibar ile ilikuwa kama anafanya test.
Kila mtu amuone tu.
Kila mtu amemuona. Sasa hivi kaja Dar es Salaam anajua hii anacheza huyu, anacheza huyu. Kocha unaweza kuona matunda ya ule mfumo kocha alikuwa anausema. Kwa hiyo tulisema, nakumbuka siku ile kwamba timu imecheza vizuri, imepoteza nafasi nyingi, lakini nadhani shida kubwa ya wakati ule wa Zanzibar ulikuwa ni mfumo ambao unatumika.
Sawa.
Yes.
Kwa hiyo tunajifunza kwamba ipo haja ya kuwa watu wenye subira sasa. Ipo haja ya kuwapa walimu nafasi wafanye kazi zao, kulikoni kutaka kukimbilia kwenye maamuzi ya haraka, kumfrustrate mtu, kumcriticize bila sababu za msingi kama zile ambazo zilitusukuma kuanza kumshambulia huyu bwana mwanzoni.
Haikuwa kushambulia. Unajua, ngoja tuongee kitu ambacho kizuri sana unapokuwa kwenye meza kama hii. Ukaa kwenye meza hii unakuwa sio kiongozi wa timu. Ukaa kwenye meza unakuwa sio shabiki wa timu. Ukiwa kwenye meza hii unachambua kile ambacho kipo hapa sasa hivi.
Na unakiona.
Kama kuna tatizo unalisema lile, uweze kumwambia bwana kile ninavyodhani labda mwaka juzi Rayoni mfumo ulifanya kazi vizuri. Ni lazima uangalie tukio katika wakati huo, lakini unaweza ukasema labda akipewa nafasi au sio muda mrefu anaweza akasort out na akifanya kitu fulani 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 fulani. Kwa mfano labda fulani akikaa huku, fulani akikaa huku, kocha akafanya vile vitu, unasema yes, tulisema wakati ule timu ilikuwa inafanya vizuri kwa sababu hii na hii. Sasa hivi kabadilisha hiki na hiki kwenye mfumo ule ule, mambo yanakwenda vizuri. Hiyo ndio kazi kubwa sana kwa mezani.
Tuseme na ushauri wako pia uliozungumza hapa kwamba Simba kama hii ni Simba Mohamed Dewji, basi inahitaji aina ya mwalimu ambaye watu wakimsikia wanasema kweli ni Simba Mohamed Dewji. Amekuja Morocco.
Na baada ya kuja Morocco, kuna kitu nataka
Mfaransa.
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 nikuulize hapa. Morocco amekuja wakati wana Simba ameshaanza kuridhishwa na kazi ya Masud Juma.
Yes. Ndio.
Hiyo
Kulikuwa kuna haja ya Morocco kuja tena?
ni Mfaransa bosi.
Mfaransa. Yes.
Mfaransa, Morocco msaidizi wake
Morocco ni msaidizi eh? Yes.
Tena Mtunisia.
Mimi ni katika watu wanaosema kwamba kiongozi au mmiliki wa klabu tulikuwa tunahitaji kufanya usajili kama wa Pierre Lechantre.
Mtunisia.
Na ni kwa sababu huyu ni kocha wa kiwango cha juu. Na mimi kila siku nasema hatuwezi tukasema Tanzania tunahitaji makocha kama Pierre Lechantre, kwa sababu nchi kama Togo maskini kuliko sisi, nchi kama Mali maskini kuliko sisi, nchi kama Burkina Faso maskini kuliko sisi. Wanachukua makocha wakubwa wa Ufaransa wapi kule, wanafanya, tunaona kwenye michezo wanafanya vizuri. Sisi Tanzania tunasemaga sisi bwana hatuna miundombinu mizuri ya kupokea walimu wazuri. Matokeo yake tumebaki nyuma miaka yote. Ukiangalia CV ya Lechantre, mtu ambaye kafundisha kina Eto'o, kafundisha wakina Mboma, unaona amekwenda Arabuni kafundisha, kacheza kwenye ligi kuu ya Ufaransa, kacheza Marseille, kacheza Monaco, kacheza PSG,
Lile.
Lile.
Lille. Kwa hiyo huyu ni kocha ambaye unajua kama akienda vizuri na hii timu atawa expose wachezaji na vitu vipya kwenye mpira wa sasa hivi, lakini pia anaweza akawa connect na timu zingine za Ulaya au Asia au kokote kule, na matokeo yake mwisho wa siku mpira utapanda. Kwa hiyo mimi namuunga mkono Mohamed Dewji. Na nasema hata Masudi Juma wakati anakuja Tanzania, Rwanda atakiwa kuwa kocha msaidizi, akasema siwezi kuwa kocha msaidizi ndani ya Rwanda, kwa hapa mimi kocha mkuu. Nikienda nje nikakutana na kocha amekuja hapa akawa msaidizi wa Omogo. Akamwambia mzee, Rwanda una CV kubwa sana, lakini Omogo huyu CV yake nzito kidogo. Sasa nakubali. Leo hii akiambiwa unakuwa assistant wa Pierre Lechantre, Masud Juma anakubali kwa sababu anasema hapa nitafyonza. Na ndio maana mimi argument yangu kubwa kwa ujio wa kocha ni kwamba inatakiwa uongozi wa Simba umtafute miongoni mwa makocha wake wanaochipukia, atafutiwe nafasi katika benchi la ufundi la Simba ili na yeye afyonze vitu vya Pierre Lechantre.
Mwambie jana.
Kifaransa sasa.
Yes. Anaongea Kiswahili, anaongea Kiingereza.
Kifaransa.
Na mimi nasema kwenye mpira, Amri Saidi ni mfano mzuri. Wakati ule ndo anamaliza mpira, alikuwa akija kocha mpya wa Simba alikuwa anakuja na daftari. Anakaa ana note fiziki. Anajua moja lugha yake. Hasa haya mazoezi ya fiziki yani. Kwenye technique ana note kwa kidaftari, anakiweka hapa. Anajifunza. Kwa hiyo kuwepo mule kwenye hata kama lugha sio mazoezi unayaona, unaona substitution. Kwa mfano ulikuwa kocha msaidizi wa Masudi Juma kwa mfano, ukaona kamuona Kazimoto ndani ya dakika 13 14 amepwaya akamtoa, kamtia Ndemla pale. Unasema kumbe sabu unaweza ukafanya, ukiona mtu asomeki kwenye dakika hata 20 za kwanza unafanya sabu, sio lazima uende kipindi cha pili. Yaani mambo ya kujifunza wakati mwingine lazima uwe karibu kwenye ile eneo unapata.
Sawa Ezekiel Kamwaga. Sawa Ezekiel Kamwaga.
Yes.
Hii ilikuwa ni mijadala ya kiporo kutoka mijadala ya jana ambayo uliikosa kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu.
Ndio, ndio.
Tunasonga mbele. Anwar Mkama, mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Simba Zakaria Hanspop, kwa mara nyingine ametoa zawadi ya gari kwa mchezaji.
Naam.
Ameahidi kutoa zawadi ya gari kwa mchezaji na atatoa. Yule ni mzungu. Safari hii atakayepata gari hiyo ni kiungo Said Hamisi Ndemla. Baada ya awali kupatiwa gari Mohamed Hussein Tshabalala. Ilikuwa ni mwaka 2016 mwishoni sana. Tshabalala alipewa zawadi ya gari. Na Hanspop alimpa gari Tshabalala baada ya kuvutiwa na nidhamu yake, mchango wake katika timu, na mwisho wa siku bila shaka Tshabalala ndo alikuwa mchezaji bora wa msimu wa klabu.
Mchezaji bora.
Vizuri.
Wa club.
Lakini gari alipewa kabla ya kuwa mchezaji bora wa klabu wa msimu. Safari hii anapata Ndemla hii gari. Hanspop alikuwa hayupo, atarudi na atampa gari. Kaambia Ndemla achague gari, atampa. Je, zawadi hii Bwana Anwar Mkama inakuja kumsahaulisha kuhusu ofa yake ya Ulaya ama kutusahaulisha sisi nini haswa kilichotokea katika majaribio yake ya Ulaya ambayo tuliambiwa amefuzu. Mazungumzo wakasema atakuja mtu wa ile klabu afanye mazungumzo na Simba. Mpaka leo Haji Manara hajatuambia chochote kinachoendelea na siku zinakwenda.
Kimya. G.
Ama zawadi hii ya gari kwa upande wa pili pia mnadhani wenzake wataipokeaje? Wachezaji wenzake wataipokeaje? Sisi wanadamu tumeumbwa na roho za aina tofauti. Wenzake wataipokeaje? Ni maswali ambayo najaribu kujiuliza hayo mawili. Na zingatia tayari klabu ina utaratibu wa kumtuza mchezaji bora wa kila mwezi. Na baadaye anapewa mchezaji bora wa msimu pia naye anatuzwa. Si hivyo bwana? Kwa nini labda zawadi hizi za Hanspop zisiingie kwenye utaratibu wa mchezaji wa msimu, labda na Mchezaji bora wa msimu wa Simba anapewa gari. Kulikoni yeye akikaa akifurahi anasema leo nampa fulani, katika utaratibu ambao wa kwake yeye tu kwamba hamuoni inaweza ikaleta namna fulani kwenye timu. Kuna watu ambao wanajituma, sio wanakuwa wachezaji bora wa timu, hapana, wachezaji bora wa ligi nzima wa club, sio? Kwa watu wanajituma, michango yao inaonekana kwenye timu. Kuna watu kama kwenye timu hawapo, ile timu inapotea, wakirudi Kuna watu wakirudi wanajua timu imerudi.
Wanafanya mambo.
Wale wanajisikiaje? Wanasema bwana, sisi watu wazima tunafanya kazi kama hii, huyu mtoto inaonekana hivi kweli eh?
Sasa mtaja hofu tu Bin Zuberi.
Hivi hebu tujaribu nataka wachambuzi wangu niwaachieni uwanja, kila mtu sidhani kama tutakuwa na tukiwa na mawazo yenye kufanana sawa, lakini mimi yangu ni hayo kwamba zawadi hii moja inataka itusaulishe kuhusu Sweden au imsaulishe yeye mwenyewe mchezaji kama alifanikiwa au zawadi hii itapokelewa vipi na wachezaji wenzake?
Unajua
Lakini je, ni kwa nini sasa zawadi hizi za Hans Poppe zisiingie kwenye utaratibu wa kutuzwa wachezaji wa msimu? Tuanze na Anwar Mkama.
Labda tuanze ile la Sweden. La Sweden kusema kweli tushawahi kuliongea hapa, tukasema tuna matatizo katika mawakala wetu, wamekuwa wanatuletea taarifa ambazo sio sahihi. Tunakumbuka kilichotokea kwa Ajibu, tunakumbuka kwa wachezaji wengine. Na siamini kama Hans Poppe ana uhusiano na swala zima la mchezaji huyu. Ana uhusiano kwa sababu labda pengine ni kiongozi, lakini uhusiano wa mbali, lakini sidhani kama ana uhusiano na wakala. Kwa hiyo ninachofikiria ni kwamba naona anatikisa kichwa, ana uhusiano.
Hapana, anasema hana uhusiano naye.
Ana uhusiano naye. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba si, kwa hiyo mimi naona kama hii ni zawadi kwa Hans Poppe mwenyewe kumuona kwamba huyu kijana ana nidhamu, na ni kweli Ndemla ana nidhamu, lakini pia anacheza vizuri uwanjani.
Na aliainisha, amesema kwamba anafurahishwa na Ndemla kwamba akikaa benchi halalamiki, hanunguniki, na akiingia uwanjani muda wowote, umuinue bado dakika 2 ishakutokea, umuinue dakika ya 13 kama juzi ameingia, anakuwa anafanya kazi yake nzuri.
Akiingia uwanjani anafanya mambo. Anafanya mambo. Naam.
Na hiyo wala sio shida, kuhusu zawadi sio shida.
Naam. Kwa hiyo Bin Zubery mimi naona sio kwamba anataka kumsahaulisha, ila kuna tatizo katika suala zima la mawakala wetu wanatoa taarifa sio sahihi, na hili sisi kama waandishi wa habari, mimi na Kamwaga, kusema kweli inabidi tulifuatilie kwa kina sana, tugundue kuna tatizo gani hasa kwa Ndemla, lakini pia hata kwa mawakala wetu wao wamekuwa babaishaji. Hilo la kwanza. Kwa hiyo naona sio kwamba kumsahaulisha, kujibu swali lako, lakini la pili ninachokiona mimi ni kwamba unajua kila sehemu kuna utamaduni wake. Ukienda TP Mazembe huwa kuna utamaduni wa Trésor Mputu anapaki gari lake ndo linaongoza kupaki hapa, sio anakuja Samatta wakati ule. Kila sehemu kuna utamaduni wake. Huwezi kukuta huo utamaduni katika Manchester United, sio Madrid, kwa kukuta Ronaldo sio na gari lake la kwanza, hapana. Kwa hiyo wenzetu kule wamefanya vitu rasmi, huku kwetu vitu sio rasmi. Ukienda Kameruni utakuta kuna mtu anapewa pesa uwanjani baada ya kufunga hat-trick kupata magoli. Huwezi kukuta jana amepiga magoli mawili Hazard akapewa pesa uwanjani. Mimi naona kitu kimoja ambacho anachofanya nani Hans Poppe bado nakiona ni kitu kizuri kwa utamaduni wetu, na kinaleta motisha kwa wachezaji wenzake kuona kwamba ni kitu kibaya. Hapana, huu ni utamaduni wa Kiafrika ulivyo, vitu vingi vinaenda katika mfumo ambao sio rasmi. Kwa mimi bado nakiona anachofanya Hans Poppe ni kitu kizuri.
Naomba nikuweke sawa bwana Anwar Mkama.
Naogopa kufanya kitu
Alichokifanya Hans Poppe ni kitu kizuri kabisa.
No.
Kitu kizuri kabisa. Sasa pamoja na kama amefanya kitu kizuri, tujiulize maswali haya mawili kwanza kabla hujakwenda kwingine. Sawa eh? Hii zawadi inapotoka hii zawadi inatusaulisha kuhusu Sweden au inamsaulisha yeye kuhusu Sweden? Lakini pia zawadi kama hii wachezaji wenzake wataipokeaje? Watafurahi, mwenzetu kapata, ama
Mimi binafsi navyoona na tulivyofundishwa huko nyuma hata kwenye masuala ya elimu kwamba kuna kitu kinaitwa positive reinforcement, yani kwamba unampa mtu kitu kizuri ili afanye vizuri baadaye. Wachezaji wenzake Ndemla Mwinyi Kazimoto alitoka bench, alitoka uwanjani akaenda bench. Anapoona Ndemla amefanya vizuri vile na amepewa zawadi ya gari, anaamini ipo siku naye atakuja kupewa gari kama Ndemla alivyoamini baada ya kuona Shabalala amepewa gari. Kwa bado naona hiko ni kitu kizuri. Kwenye kufanya mfumo rasmi, hatujui Hans Poppe uwezo wake ama nafasi yake ya kutoa magari kila mwezi ama kila baada ya mwaka kwa mchezaji bora, na pengine hataki kufanya hiyo kitu kiwe rasmi sana aonekane kwamba anatoa gari. Kwa hiyo bado mimi nakiona ni kitu kizuri.
Mwibu Kami,
Yes, yes.
kwa nini sasa hizi zawadi anazotoa Hans Poppe mara ya pili, na amesema ni utamaduni endelevu kwamba atakuwa anatoa kila akifurahishwa, kwa nini asizifanye zikawa rasmi, kuipa hadhi tuzo ya mchezaji bora wa msimu wa klabu ya Simba, ikawa ukiwa mchezaji bora wa msimu wa Simba unapata gari, kulikoni tu anapewa mtu, anapewa huko nyuma yani anapewa tu mtu akijisikia, yani akifurahi. Hapana. Sasa tuiweke rasmi ile, Hans Poppe aiweke pale, jamani klabu we, mimi Zakaria Hans Poppe naweka gari hii hapa kila mwisho wa msimu, mtu ambaye atakuwa mchezaji bora wa klabu aipate. Unaonaje iwe hivyo?
Ya kwanza nikupongeze kwanza wewe mwenyewe.
Umetoa ni wazo zuri ambazo umelitoa, naamini wakati mwingine sisi tunaongea lakini unatoa ushauri na pia. Kwa hiyo ushauri ni mzuri kwamba badala ya kutoa kitu kama zawadi tu mara moja moja hivi, utengeneze utaratibu. Naamini kabisa Hans Poppe ni mtu msikivu, watakaa na Simba kwa sababu yeye gari alitoa yeye kama yeye mwenyewe kutoka kwenye hela yake mfukoni. Lakini wazo kwa akiwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya Simba na ni kiongozi mwenye influence kwenye Simba, naamini ni wazo zuri ataenda kulichukua kwamba badala ya Shabalala mwaka jana kuwa nani mchezaji bora wa klabu kupata labda amepewa milioni 2. Sasa tukienda kuitengeneza wazo la Mahmoud Zuberi alilozungumza kwamba tumpe gari, naamini itakuwa ni wazo zuri na itawafanya wachezaji wengi wapambane. Hata kama mtu atakuwa best player of the month, mwisho wa siku tuangalie kwa mwaka anapewa gari, nafikiri itavutia wachezaji wengi, moja motivation ya kuwafanya watu wapambane. Lakini hili la kutoa kama yeye kama sasa hivi ametoa, kuwaonyesha hata watu wengine kwamba pamoja kwamba kuna mwisho wa mwaka kuna nani best player of the year, lakini bado hapa katikati kama mchezaji utafanya vizuri, kuna gari utapewa, kuna zawadi ambazo zinakuja. Kwa hiyo itafanya pia wachezaji wengine wapambane, wapigane kuitetea timu, mwisho wa siku zawadi kama hizo wanazipata. Kwa hiyo kwangu mimi kitu nampongeza, moja motivation hizi. Hauwezi kukaa tu japokuwa utaweka mshahara mkubwa, hiyo ya safari zake zipo, lakini zawadi kama hizo zinapokuja zina motivate wachezaji wengine na kupambana kuona namna gani wanaweza wakasaidia timu yao, na mwisho wa siku wakapata vitu vingine ambavyo vinasaidia kwenye maisha yao kwa ujumla.
Ezekiel Kamwaga, umekaa Simba Sports Club na wachezaji wa Simba hawajabadilika sana. Kuna mabadiliko, kuna watu wameingia, lakini wengi wamefanya nao kazi pale. Kwa tabia ya wachezaji wa Simba, watapokeaje hili la mwenzao kuzawadiwa gari?
Kwanza la kwanza Mamudu, jambo la msingi ambalo nimejifunza kuhusu wachezaji wa mpira wa miguu ni kwamba ni watu wa binafsi kidogo. Na ubinafsi wao sio ni ubinafsi wa wenyewe dhidi ya watu wa nje. Kwenye timu ya mpira sasa hivi tunavyozungumza nayo Simba, kuna watu wanalipwa mshahara labda milioni 8 kwa mwezi, wengine milioni 7, lakini kuna wengine wanalipwa chini ya milioni 1 kwa timu hiyo hiyo, na wanapeana pasi, wanaongea, wanacheka, wanakaa chumba kimoja. Wachezaji hawaangalii sana hivi vitu. Na jambo la kwanza la kujiuliza kwenye issue ya Ndemla ni kwamba je, hii zawadi aliyopewa na Hans Poppe anastahili? La kwanza. Shida inapokuja ni kwamba kitu anapewa mtu ambaye hastahili. Lakini ukisema aisee, hapa kwenye hii timu yetu ya Simba tumemchukua Felix Mumba Sunzu, tumemtoa Elmerek. Kwa mara ya kwanza Simba ikaweka rekodi ya kwanza mchezaji alipo dola 5,000. Sunzu anakuja kwa mazoezi ya Simba, nakumbuka wakati ule niko Simba pale, kuna mtu ana huyu ananifuta, anasema kama namuona yule, sasa ile ndio namba 9. Mazoezi siku ya kwanza tu, ukisikia namba 9 ndio yule, mimi nitaenjoy sababu yeye anajua yuko pembeni. Kwa hiyo mchezaji akisikia mkali kaja, yani kama Manchester Sanchez kaenda anachukua dola 400,000, hawa wanaolipwa dola 70,000 kwa wiki, 30,000 50,000, kwa sababu pia wapo Manchester pale. Watu wanafikiri wachezaji wote wa Manchester walipo dola 100,000. Hapana, kuna wachezaji wanalipwa dola
Watu kama Rashford
Paundi 50,000.
50,000. Yes, wapo mule mule 60,000.
60,000.
Lakini wachezaji huwa hawana hiyo, as long as anaopata iko kitu anastahili. Shida inakuja kwa wachezaji. Kuna mmoja anaonekana wachezaji wote wanaambiwa wafanye mazoezi labda kuanzia saa 12. Huyu bwana mazoezi afanye. Wenzako wasiofanya wanapigwa faini, yeye apigwi, hiyo inaleta shida. Lakini pia Nadi Mamudu kwenye mpira huu na kastori kadogo kanachekesha ka Cantona. Eric Cantona nadhani kuna kipindi alifanya kosa ambalo Ferguson alishasema mchezaji wa Manchester haruhusiwi kufanya. Basi ikaleta manunguniko sana kwa Ferguson, bwana sisi tunapiga faini.
Nakumbuka hiyo.
Wakamtuma captain, nadhani alikuwa hao kina Neville hao. Nenda kashtaki kwa Ferguson kuhusu Cantona. Kwa hiyo kaenda pale Neville kamwambia kocha kamwambia sasa sikiliza. Huyo alokuambia mwambie nifungie goli tamu kama alifunga Cantona juzi, alafu lete malalamiko. Kwanza ufanye hiko kwanza. Alafu ndio ulete uje kwa baki, usilalamikie mwenzako kwa sababu kuna mwingine namuachia kwa sababu maalum. Unaona? Kwa hiyo ilivyo kwa wachezaji ni kwamba wachezaji mule mule ndani haiwasumbui. Na mimi nasema hii Hans Poppe ni nzuri kwa sababu kwanza la kwanza sisi Waswahili wenyewe, na Ndemla ni Mswahili, Mzaramo mwenzetu. Wanasema bahati ya mwenzako usilalie mlango wazi.
msilalie mlango wazi.
Ile ni bahati. Kupewa gari na mtu Mamudu ni bahati. Na ukisema tuingize kwenye mfumo wa klabu, mimi nadhani klabu ifikirie yenyewe. Lakini Hans Poppe ana hela zake. Hii hela anatoa yeye, kamuona Ndemla, na mimi najua mimi Hans Poppe kuna vitu hatukubaliani, lakini Hans Poppe kwenye swala la nidhamu, hilo swala huwa hayumbi. Anapenda wachezaji wenye nidhamu. Hans Poppe huwezi ukaenda ukaomba hela ya Hans Poppe.
Na amesema kwa sababu mtu hata dakika 88 muinue Ndemla ingie. Ataingia kama mpira ndo unaanza.
Na ndo maana unajua Hans Poppe ana historia ya jeshi. Kwa hiyo nidhamu ni kitu cha kwanza kwenye mafanikio.
Cha kwanza. Captain.
Nidhamu, anaheshimu sana nidhamu. Hans Poppe ni miongoni mwa viongozi wachache wa Tanzania kwenye mpira ambao Huwezi ukaenda kumwomba hela ya kufanyia vitu ambavyo Mabudu anaweza kuvifanya kwenye mpira, viko Tanzania vitu vinafanyika. Lakini Hansop hiyo hela atoi. Hansop atatoa hela, mtu ameumia, anakwenda kutibiwa India, Afrika Kusini, Ulaya, atatoa. Kama kuna kocha mnasema sasa tupale, atatoa. Kama kuna mchezaji atauza, lakini usimfuate mambo mengine ambayo huwa hayana risiti au hayajulikaniki.
Vitu vya maendeleo. Haeleweki.
Hansop hiyo hela. Kwa hiyo hii anatoa.
Retirement haijulikani.
Mimi nasema badala ya gari moja mwisho wa mwaka, kama wachezaji wa Simba nidhamu ikiongezeka, mnajuaje kwamba kwenye msimu mmoja watatu watapata gari? Si nzuri zaidi? Kwa mimi nasema ya Hansop hii aache mtu mwenye hela zake aamue kutoa zawadi anayoitoa, atatoa gari. Klabu za kama Simba inaweza ikafikiria, sio lazima itoe gari, inaweza ikatoa kitu kingine ambacho kinaendana na thamani ya kazi ya mchezaji bora wa mwaka ameifanya. Lakini nadhani Hansop aendelee kwa utaratibu wake huo.
Asante sana Ezekiel Kamwaga. Ndio maana mimi nikikukosa hapo huwa nakuwa nasikia baridi sana. Na watu nyonde nyonde, paperweight hizi hapa pendezi. Na umekuja wewe hapo unanisisimua. Damu inachemka mapema.
Sasa
Naam. Beki mpya Mkongo alisajiliwa Yanga dirisha dogo, Fiston Festo Kayembe Kanku ameshindwa kujiunga na timu tangu asajiliwe mwezi Desemba kutokana na matatizo ya kifamilia. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Yanga Hussein Nyika nilipozungumza naye jana. Nyika amesema kwamba Kanku tayari mchezaji wa Yanga na atajiunga na timu mara atakapomaliza matatizo yake ya kifamilia. Sababu nyingine anayohitaji ya Nyika ya mchezaji kuto kujiunga na timu ni kwamba hati yake ya uhamisho wa kimataifa pia ilikuwa haijakamilisha, ila kwa sasa hivi hapo kwenye hatua za mwisho kukaribia kuipata. Sawa, tutakubaliana na yote. Matatizo ya kifamilia ndio sawa. ITC imechelewa, mnakaribia kuipata sawa. Lakini sasa ni Januari naelekea ukingoni, tunakwenda mwezi wa pili. Mwezi wa pili wa kalenda mashindano ya CAF. Huyu mtu hajaonekana kwenye klabu, hajafanya mazoezi na timu, hajacheza. Huu ni usajili wa aina gani? Unasajili vipi mtu ambaye hauwezi kwenda kuanza kumtumia? Na alisajiliwa huyu baada ya kuonekana kwamba Yanga ina pengo pale katika safu ya ulinzi. Sio kama ni kweli Yanga katika beki ya kati pale haijatulia ile timu. Jaribu kuingiza Ninja, kijana mdogo apewe nafasi polepole mpaka aje kuweza. Unajua beki ya kati anahitaji ukomavu zaidi kuja kuanza kutumika katika timu. Sasa usajili wa aina hii tuweza kuuita nini? Tunauiteje usajili wa aina hii? Tuanze na wewe mwenyewe Kamwaga.
mimi nafikiri kuna ubabaishaji hapa. Kuna ubabaishaji ambao unafichwa katika maelezo ambayo hayana maana, kwa sababu wakati mwingine kuna vitu unatakiwa useme ukweli badala ya kutoa sababu ambazo mtu yote mwenye akili akiona. Masuala ya usajili, kuna dirisha inajulikana wakati gani unafanya usajili. Uwezo mpaka dirisha likapita bado unasema kuna tatizo. Kuna mawili, kama ulichelewa jina lako kuingiza kwenye system, kwa jina likuingia kwenye system, kwa hiyo inabidi usubiri wafungue tena dirisha lingine, ni sababu ambayo inaeleweka, au jina hukuingiza, au sio? Au huyo mtu kuna vitu hamjamalizana naye. Lakini pia kuna swala linaloitwa matatizo ya kifamilia. Kwenye mpira wa kulipwa kama wa Tanzania au duniani kuendelea, shida ya kifamilia inajulikana. Umefiwa moja, unauguliwa. Na kuuguliwa tunaona hata Man City, David Silva mke wake alikuwa na shida ya ujauzito, akazaa mtoto njiti. Alikuwa anaruhusiwa na Guardiola kwenye wiki mara mbili mara tatu, anakuja anakaa na mke wake, anarudi. Hata mechi ya Liverpool ndio maana hakucheza.
Okay. Amerudi jana.
Lakini hakuna shida ya kifamilia mimi ya mcheza mpira ambayo wewe unakaa na mke wako mwezi mzima. Kwenye mpira haikubaliki, haipo. Yaani hata kama umefiwa unapewa siku mbili siku tatu unakwenda enda, tunasema huwa kwenye Kiingereza wanasema ni compassionate leave. Kwa bwana tunazingatia hali yako ilivyo. Lakini sio mwezi mzima. Yaani mwezi mzima hauwezi ukatoa maelezo yote. Kwa hiyo ni babaishaji. Na mimi nasikitika kwamba haya mambo yanatokea. Yanga unaona sasa hivi kwamba tangu Yusuf Manji ameondoka, kuna pengo kwenye uongozi, kuna ombwe. Nadhani kuna watu ambao wapo lakini hawawezi kuchukua hatua dhidi ya mambo fulani fulani, na imekaa, lakini mimi nasikitika kwamba kwa kweli situation ya Yanga sasa hivi ni mbaya kwa sababu ya shida ambayo wanayo tangu kuondoka Manji.
Sawa Kamwaga, pamoja na yote lakini wewe ni Simba. Hebu naweka Anuari tukusikie.
Asiko mbali na Kamwaga, lakini pia anachokiona Kamwaga amezungumza upande mwingine, lakini pia kuna upande mwingine kwamba huyu mchezaji nakubaliana na yeye kwamba issue inawezekana ikawa ni matatizo ya kifamilia, lakini hii imezidi na inawezekana pia ni changamoto nyingine kwamba swala zima la fedha nini.
Lakini Kanku amesajiliwa kwa sababu gani? Kanku amesajiliwa pia kwa sababu ya ligi kuu ya Tanzania bara katika kipindi kifupi, ama Kanku amesajiliwa kwa sababu ya mashindano ya kimataifa ambayo tunaelekea. Kwa hiyo kama Yanga Kanku alimsajili katika mashindano ya kimataifa ya klabu bingwa ya Afrika ambayo tunaenda, mimi nadhani bado Kanku nafasi anayo ya kurudi kuisaidia Yanga katika michuano hiyo, kwa sababu inawezekana target yao kubwa ilikuwa ni Kanku aweze kuimarisha pale safu ya ulinzi na hasa katika michuano hiyo ya kimataifa. Lakini bado lazima tukiri kuna ubabaishaji mkubwa ambao ubabaishaji huu haupo tu Yanga, tumeona hata pia Simba wanasajili wachezaji wagonjwa, na sio Simba tu, hata klabu nyingine. Kwa hiyo ni matatizo mengi ambayo tumeyaona bado katika klabu zetu katika usajili.
Lakini Mamudu hii nani Anuari bwana hapa.
Muhimu Kanu. Na
Huu usajili wa kimataifa ukoje ambao sio wa ligi ya ndani? Yaani unacheza mashindano ya kafu tu.
ndio tunapokea maoni, kwa sababu kuna mwaka mmoja alisajiliwa kipa mmoja kwenye klabu hiyo hiyo ya Yanga, wakasema huyu tumemsajili huyu kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Unamkumbuka?
Kwa sababu unajua umezungumza Mamudu, nafasi ya mlinzi ni muhimu sana, kwa sababu mlinzi ndio mtu anaona mpaka mwisho wa uwanja wote.
Haya bwana. Anauona uwanja.
Ni lazima huwa wanasema in sync, au Waingereza wanasema kwenye wavelength na wenzako. Au unajua wewe kaa kule.
Wewe huwezi kutuambia kwamba mtu anakuja mashindano ya kimataifa hapo hajacheza na timu, hajazoeana na wenzake, kwamba aje tumpange na na timu ya Elmereki ndio yeye siku hiyo aanze na Cannavaro. Hata kuwasiliana wajui.
Unajua
Mimi nilikuwa nataka kusema kitu nani okay.
Nitafika kwako wala usio na wasiwasi.
Kwa hiyo bado kwangu. Point yangu ni kwamba kila kocha anaangalia kikosi kipana. Yaani lazima awe na kikosi kipana. Na lazima tukubaliane kwamba unajua kuna wakati fulani
Mchezaji huyu Anwar Mkama hajaonekana kwenye timu tangu amesajiliwa, ana matatizo ya kifamilia miezi miwili.
Nakubali kuna tatizo hapo. Ndio maana nimekubali kwamba kuna tatizo kubwa.
Sawa, amekubali kuna tatizo. Muhibu Kanu, unadhani fundisho gani hapa Yanga wanapata ama timu zetu zinapata?
Mimi niseme kweli kwamba unajua hizi vilabu vyetu Simba, Yanga ndio timu ambazo watu wengi wanazichukulia mfano. Watu wengi mpaka wanapambana na vitu vingine, lakini mwisho wa siku Simba na Yanga watabaki kama Simba na Yanga. Na kama wako hivi basi ni vizuri kufanya mambo kwa weledi. Ili jambo la huyu mchezaji automatically inaonyesha kabisa kwamba kuna aidha kwa mtu kapigwa hapo, kuna usoro umefanyika. Huwezi ukasema miezi miwili, miezi mitatu mchezaji kweli ana matatizo ya kifamilia, haiwezekani. Kuna kitu akiona aidha huyu mchezaji atakuwa kwenye klabu anaotoka kuna vitu havijakaa sawa. Aidha waliletwa akapiga hela Tanzania, ana mkataba na klabu yake anaotoka, kuna vitu havijakaa sawa, wamezuia wale jamaa kutoa ITC, ndio maana unaona mpaka sasa hivi mambo hayajakaa sawa. Na ndio maana kaondoka. Angekuwa hivyo vitu vingine labda ni issue ya ITC, angefanya mazoezi na wachezaji wa Yanga kama kawaida akiwa anasubiri nini? Kibali cha kimataifa. Kama alivyofanya Simba. Walikuwa na mchezaji wa Paul Bukaba, amecheza nusu msimu, hakucheza mechi moja, lakini alikuwa na train na Simba akisubiri kibali chake kutoka Atletico ya Angola, ya Burundi. Juzi kibali kimekuja, ameanza kutumika. Kwa hiyo alikuwa mazoezini. Sasa huyu hawezi kuvaa jezi ya Yanga mazoezini kwa sababu kuna vitu havijamalizika kwenye klabu anaotoka. Hivi ni vitu vya kuweka usawa tu. Jamaa yetu tulidanganywa na wakala yetu tuletea mchezaji kwa sababu ABCD, Watanzania wataelewa. Lakini matatizo ya kifamilia kwenye mpira siku hizi huwezi. Na ingekuwa ni kibali tu siku hizi hata FIFA anatoa.
Sawa, umeongea vizuri afaulu mauwezi. Wewe ni Yanga. Wewe ni Yanga.
Hapana. Mimi timu yangu Coastal Union ya Tanga.
Sawa. Wa Zimbabwe Tabani Kamusoko, Donald Ngoma, Mrundi, Amissi Tambwe, wote ni wachezaji waliosaini mikataba mipya ya fedha nyingi mwanzoni mwa msimu huu pale Dar es Salaam Young Africans. Lakini imeshuhudiwa kipindi chote hichi huduma zao zinakosekana kwenye timu kutokana na kuwa majeruhi. Upande wa Simba kuna matatizo ya aina hiyo: kipa Said Mohamed Nduda, mabeki Shomari Kapombe, Salimu Mbonde na kiungo Haruna Niyonzima, wote ni wapya na wote wapo kwenye wodi ya majeruhi kwa sasa. Nduda alipelekwa hadi India kutibiwa baada ya kucheza mechi moja tu dhidi ya Mtibwa Sugar, timu yake ya zamani ya kirafiki. Kutoka hapo akaenda akaumia mazoezini. Kuumia mazoezini, ameenda ametibiwa India, amerudi. Kapombe hajacheza kabisa. Na nani tunakuja mwingine, Niyonzima na Mbonde, angalau hao wamecheza cheza. Lakini pamoja na hayo, inawezekana hata Mbonde na Niyonzima walitonesha maumivu yao ya muda mrefu huko, kwa kuwa wachezaji hawa hakuna taarifa za kufanya vipimo vya afya kabla ya kusaini mikataba kwa upande wa wachezaji wa Simba na kabla ya kusaini mikataba mipya kwa wachezaji wa Yanga. Ina maana kuna mambo ambayo klabu za wenzetu zinafanya. Hata Barcelona unasikia Sergi Roberto anasaini mkataba mpya, hakusaini hivi hivi tu, lazima alipita kwenye mashine zile wakamwangalia vitu vyote, ndio wakamwambia sasa chukua mkataba mpya. Je, mimi swali langu linakuja, Klabu ziliwafanyia vipimo vya afya wachezaji kabla ya kuwapa hii mikataba ama kuwasainisha mikataba? Kuna watu waliosaini mikataba kuendelea na kuna walioingia Simba ni wapya. Je, walifanya vipimo vya afya? Hilo ndo swali langu la msingi na naomba tulijadili katika misingi mipana sana kusaidia mpira wa Tanzania.
Mimi nitaanza kwa uelewa wangu mimi wa Simba. Yanga sifahamu hali yao ikoje. Simba ninafahamu kwamba katika wachezaji waliosajiliwa kuna wachezaji watano walikutwa na shida kwenye vipimo vya afya. Kwa hiyo moja, walifanyiwa vipimo vya kiafya. Mbili, vipimo vya afya vikaonesha kwamba wana matatizo. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kusema labda tumekupeleka kufanya vipimo Temeke, kumbe siku mloenda kidogo mashine moja ilikuwa imepungua au vitu vya nini enzyme whatever hazikufanya kazi vizuri, kwa hiyo labda kipimo kikaja ndicho sicho. Ni kwamba walipimwa vizuri kwanza. Mbili, baada ya kupimwa wakagundulika wana matatizo ya kiafya. Tatu, wakasajiliwa pamoja na kwamba walikutwa na hayo matatizo ya kiafya. Lakini kukutwa na tatizo la kiafya kwa mchezaji sio kusema kwamba asisajiliwe. Inachotegemea ni kwamba ana tatizo gani. Kwa mfano, Barcelona wamemsajili Coutinho, kwenye kumpima wakagundua ana shida, lakini ile shida ulivyoiangalia ni wiki 4. Baada ya wiki 4 itakuwa imetulia. Lakini umemsajili mchezaji kwa mkataba wa miaka 4 au 5, wiki 4 kitu gani? Au wiki 5 kitu gani? Au miezi miwili kitu gani? Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukachukua risk, tuseme ni calculated risk.
Riski hiyo
Umeshaiangalia kwamba hii ni risk, lakini namsajili mchezaji kwa mkataba wa miaka 4 au 5. Kwa hiyo akikaa nje wiki 2, wiki 3, wiki 4 sio mbaya. Kwanza simuhitaji sana. Alafu kuna mtu unamsajili mkataba wa miaka 2, unaicheki injury yake. Hii injury ya miezi 8, hiyo inakuwa sio biashara. Kwa sababu huyu mtu ina maana katika tunasema 1 ya 3 ya muda wake ambao umemsajili wa mkataba wake atakuwa hachezi. Kumbuka kwamba mchezaji mwenye injury ya muda mrefu, majeruhi ya muda mrefu, manake hana guarantee kwamba akianza mazoezi kinawaka. Kuna mtu mwingine kwa mfano goti, wanasema inaweza ikachukua hata miezi 6. Baada ya kuwa ameshapona kisha mazoezi zake mpaka arudi kuwa Mahmudu yule, au kama jamaa ana mashuti sana, yani kama mashuti hayajarudi lazima inaweza
kupigia nje ya box.
ikachukua labda miezi 6 kurudi. Sasa unapiga hesabu miezi 6 mgonjwa, miezi 6 inayofuata ndio anarudi katika form. By the time anarudi katika form ana mwaka mmoja. Hiyo sio biashara. Kwa hiyo mchezaji anatakiwa atumie hata kama ana majeruhi zaidi ya nusu ya muda wake ambao umemsajili kwenye unataka kumsajili, lazima aonekane kwamba atakuwa yuko fit na atatumikia timu. Kwa hiyo shida ambayo tunayo kwenye timu zetu ni kwamba kwa mfano umeshawaambia washabiki kwamba namtaka Haruna Fadhili Hakizimana Niyonzima, unataka achezee Simba, na tayari kila mshabiki wa Simba anataka kumuona Niyonzima. Amekwenda kwenye medical, amekutwa na tatizo. Sasa kurudi kuwaambia wanachama kwamba huyu mtu tumemshindwa kwa sababu medical, labda kwa mtu mwingine kisiasa, kwenye siasa za mpira inaonekana sio nzuri sana.
Ana matatizo.
Na hili ni tatizo ambalo tunatakiwa tuliangalie, kwamba sidhani kama kwenye vilabu vyetu tumekubaliana kwamba ni aina gani ya majeruhi unaweza ukayavumilia kutokana na muda wa mkataba, ni aina gani ya majeruhi hayawezi kuvumilia. Kwa mfano tuna mtu kama Boko. Boko wakati anasajiliwa injury ilionekana, sio? Lakini Boko leo anacheza. Then una situation ya issue ya Kapombe. Kapombe nadhani kama mwezi mmoja uliopita amekwenda Afrika Kusini kwa gharama zake mwenyewe. Sasa ameenda kujitibia kwa sababu hajapona. Inawezekana huko anaonekana amepona, lakini akienda kwa daktari wake anaambia hajapona. Sasa atapona baada ya muda gani? Mkataba wake wa miaka 2 una tatizo. Kwa hiyo mimi Mahmoud ninachokiona ni kwamba kwanza la kwanza vilabu vyetu huwa vinapima wachezaji, hilo la kwanza hivi vikubwa sana sana. Tatizo ni kwamba uamuzi sasa wa huyu mtu kutokana na majeraha haya tumsajili tusimsajili, wanafanya watu wengine wakati mwingine ambao sio benchi la ufundi. Benchi la ufundi lingeambiwa kwenye baadhi ya wachezaji wa Simba, mimi ninachofahamu mimi, benchi ambao tunalo sasa hivi la Simba kabla Reshan Tajaja na Masudi waliokuwepo kabla yao, wangeulizwa wale, kuna wachezaji wa Simba wasingesajiliwa.
Ila kwa sababu walisajiliwa na watu ambao hawako kwenye benchi la ufundi, ndio maana anatokea matatizo kama ambayo tumeona.
Watu sio technical.
Yes.
Sawa, nimekuelewa Kamwaga. Nakuja kwako Muhibu Kanu. Tumeona tatizo hili la wachezaji. Amezungumza kwa zaidi, amezungumzia upande wa Simba. Amesema wa Simba walipimwa, lakini kuna watu waligundulika na matatizo ya kiafya ila wakasajiliwa tu hivyo hivyo. Upande wa Yanga sasa, wachezaji waliosajiliwa tunaowazungumzia ni ambao walisaini mikataba mpya, extension deals. Sivyo? Mlikuwa nao katika timu, lakini hata huko Ulaya wenzetu na kwingine duniani, unapo extend contract tena ya muda mrefu lazima wakupime ili wajue kwamba wewe una utimamu kiasi gani na wanakwenda kuspendi kitu ambacho kitaendana na utimamu wako. Je, hili Yanga walilifanya? Mimi nachokumbuka Yanga alimpima yule nani, Papi Kabamba Shishimbi, ilionekana anapimwa.
Yeah.
Lakini
Hata Yohana Mkomola tukuona sehemu anapimwa.
Mimi kuna kitu nataka niseme Bin Zubery.
ilikuwa picha.
Na Kanku yule alimuonekana nani
Ameongea vizuri sana ndugu yangu Kamwaga.
Na wewe nataka uongee vizuri.
Na kitu ninachokizungumza ni kwamba tuwe wawazi kwenye mambo. Unajua wakati mwingine tusifiche fiche vitu, tupoteze muda tu kwa sababu muda unaenda, tufiche fiche. No, tuseme ukweli na tusaidie mpira wetu. Ukweli ni kwamba hivi vilabu bado haviendi katika mambo haya, haviendi kwa mfumo, kwa weledi kufanya hivi vitu. Hakuna upimaji wa vitu vinavyoeleweka. Hata leo tukiuliza, tunamuuliza Ngoma yuko wapi? Anaumwa. Anaumwa yuko wapi? Anatibiwa wapi? Dokta wake yuko wapi? Nataka tumuone dokta aje atuambie mchezaji huyu anaumwa ABCD na atapona baada ya muda huu. Lazima tupate vitu. Lakini unaambiwa tu mchezaji anaumwa na matatizo, huyu hatumuoni uwanjani. Lazima ujue wakati mwingine siku hizi mpira ni biashara. Hata wao wakati mwingine sponsors wanapokuja kwenye timu au anakuja Sport Pesa, anakuja sijui nani kwa invest pesa kwenye timu, anaangalia pia na value ya timu. Value ya timu ni wachezaji. Wachezaji ambao key players hawaonekani uwanjani. Watu wanataka muona Shishimbi hawamuoni, wanaambiwa anaumwa. Kamusoko anaumwa. Anaumwa nini? Tuambiwe anaumwa kitu gani na kitachukua muda gani? Na aje competent doctor atuambie kuna ABCD inafanyika. Na hata vilabu tujue ni Simba ni Yanga na Azam na miona wana madokta. Lakini mimi nasema tukafanya hata research kwenye vilabu vingine huko mikoani. Hakuna doctors wa kweli ambao wanafanya kazi. Nimekaa kwenye timu mimi muda mrefu sana. Nenda huko Mkanda ya Ziwa, nenda wapi? Hakuna competent doctors ambao wako kule kuangalia wachezaji. Na hata wachezaji wengi hata hizi vilabu vyetu, unakuta mchezaji anaumwa tatizo ambalo ni kubwa, wanaenda kusumbua madokta wa hizo hospitali, unakuta Temeke kwa hospitali kule, utakuta Muhimbili, utakuta sijui kwa madokta ngapi wako nje ya vilabu vyao. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwa kweli seriousness lazima iwepo. Na ndio maana hata wachezaji wetu hawaponi haraka kwa sababu hawapati ile treatment inayotakiwa. Kwanza hawapimwi ile mapema wanapoingia kuonekana mtu ana tatizo gani. Na sajili zetu pia vingine tunazifanya katika ile njia ya mihemko tu. Mtu haraka haraka unamtaka mchezaji kwa kabla hajasainiwa na mtu mwingine, anaitwa ni bar, ni hoteli, anapewa makaratasi mezani, anasaini bila kuangalia na tatizo. Kwa hiyo mara nyingi na maana hata mpira wetu ili kusaidia, lazima vitu vifanyiwe kazi kwa kweli, vifanyiwe kazi seriously, mwisho wa siku na mimi tutakwenda kusaidia mpira wetu.
Sawa sawa. Sawa sawa bwana Muhibu Kanu. Nimalizie na wewe Anuari Mkama.
Naam.
Sasa tumeeleza mapungufu ya hizi klabu, hazipimi, zikipima hazifanyi mambo professional, benchi la ufundi labda hawashirikishwi, wenye kutoa maamuzi sio watu ambao ni technical na nini. Je, ni fundisho gani linapata hizi klabu kipindi hiki? Hebu sasa una conclude mjadala wewe Anuari Mkama, msomi wa chuo kikuu. Bwana, hebu conclude huu mjadala vizuri kabisa kwamba sasa tumesema, tumeeleza, conclude mjadala, fundisho gani wanalipata kipindi hiki?
Fundisho tunalolipata ndo hili, tunawasajili wachezaji kwa pesa nyingi, tunawapa matumaini mashabiki wetu, lakini hawatumii. Lakini kuna kitu kinachoitwa ama chama kinachoitwa TASMA. Kuna wakati fulani nilikuwa naongea na Nasoro ambaye ni katibu mkuu wa hiki chama, akaniambia kwamba bado hawashirikishwi. Yaani hawashirikiani vizuri, hakuna muunganiko kati ya wenyewe TASMA na klabu zetu za mpira. Lakini kitu kingine ambacho nachokiona ni kwamba unajua daktari yule wa hospitali ni daktari tofauti na wa tiba za michezo. Daktari wa tiba za michezo ni mtu mwingine ambaye ana sifa nyingine. Kwa hiyo hawa wanawezekana na wanaowatibu na hasa katika hizi klabu zetu nyinginezo ni madaktari wa kawaida tu ambao hawafahamu tiba hasa za michezo inakuwaje. Kwa hiyo kitu cha muhimu ni kwamba TASMA tuitumie, ndio kitu ambacho mimi nadhani klabu inabidi wazingatie, kwa sababu la sivyo alikuwa anapoteza fedha nyingi sana na wanaingia katika matatizo na mashabiki wa mpira, kwa sababu leo umemsajili Niyonzima, umemsajili Kamusoko, humuoni, tunasikia Kapombe anaenda Afrika Kusini kama alivyosema hapa Kamwaga, kwa gharama zake mwenyewe, hatutamtumia lini? Nadhani tumelizungumza vizuri sana hili swala, lakini tuwatumie TASMA vizuri.
Nashukuru sana. Fundisho wanalolipata ni kwamba wametumia hela nyingi kusajili wachezaji ila hawawezi kuwatumia.
Naam.
Na mbaya zaidi wanaendelea kutoa fedha kuwahudumia kwa mujibu wa mikataba. Wanawapa mishahara, wanawapa na stahiki zao nyingine zote, lakini hawawatumii.
Na ni kweli kwa sababu tusisahau, unajua leo hawatumii, lakini kesho na kesho kutwa Mwenyezi Mungu apushie mbali, anaweza akaanguka mtu uwanjani. Unakumbuka issue ya Khalilou Fadiga alivyokuwa nani, Khalilou Fadiga aliambiwa kabisa wewe huwezi kucheza kwa sababu una ugonjwa wa moyo. Na Uncle Christian Kanu hivyo hivyo. Kwa hiyo tusiseme tu kwamba hawatumii kwa sababu wanaingiza gharama nyingi, lakini pia kuna masuala ya kiafya ambayo ni mabaya.
Sawa Anwar, kama muda nao si rafiki sana. Nadhani tufikie tamati hapa kwa leo. Tulikuwa tuna mijadala ambayo tumejadili vitu ambavyo tulijaliwa kuvijadili. Na zaidi yote tulikuwa na Ezekiel Kamwaga ambaye tulimkosa.
Heavyweight.
The heavyweight, yes. Sio kama Isangura lakini. Naam, Sports AM sasa inafikia tamati. Ni kushukuru kwa kuwa nasi kwa muda wote huo. Mimi nilikuwa na wenzangu Muhibu Kanu, Anwar Mkama na Ezekiel Kamwaga, na tutoka pamoja tena Jumamosi na Jumapili wiki ijayo kuanzia saa 1:30 hadi saa 3 kamili asubuhi. Na kukumbusha tu kwamba kutakuwa kuna mechi leo za ligi kuu na La Liga, na zote zitaonyeshwa live kwenye channel zetu mbalimbali. La Liga huwa ni Azam Sports 1, ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara inaonyeshwa kwenye Azam Sports 2, lakini kwa kuwa leo kuna mechi zinagongana tatu katika muda mmoja, basi kuna chaneli pia nyingine zitahusika, kwa maana ya kwamba Azam 1, Azam 2 na nyinginezo. Hali kadhalika michuano ya CHAN inaonyesha pale ZBC2, na ukitazama hapo kwenye TV yako kuna maandishi yanapita yanakuambia ratiba na matokeo ya mechi mbalimbali zilizochezwa na ratiba ya mechi ambazo zitachezwa siku ya leo. Mimi sina la ziada. Mahmoud Zuberi na kuaga, anasema tutane tena wiki ijayo.